Sasa nilikuwa nataka kuona kama ameweka ng'ombe mzuri ya maziwa, kwa sababu mmoja wetu lazima achangie tusikuwe na njaa hii Kenya, si ndio? Nilikuwa najaribu ninamwambia saa ile hakuna maandamano, wewe kuja angalia ng'ombe tuone vile tunaweza kupanga kilimo, ndio maneno iende mzuri. So otherwise, maaskofu wetu tumeshukuru vile mumetunenea neno la Mungu. Maneno yale mengine mengi ya vile tunataka kupanga taifa letu la Kenya, na nakubaliana na Bwana Ichung'wah kwamba tunataka tulinde taifa letu la Kenya. Saa zingine tunazembea, saa ile mambo imeharibika, tunalaumu, tunatafuta mtu wa kulaumu. Tumesema ya kwamba maneno ya religious extremism ile ambayo inatuletea hasara kama ile tulipata kule Shakahola, lazima tuzuie. Tumesema vile vile mambo ya vijana wetu wanahangaishwa, they are being terrorized kule kwa social media na mambo machafu, mambo ya usherati, mambo ya pornography. Hiyo pia lazima tuzuie kama serikali. Wale wanaendesha hiyo biashara ya kuumiza vijana wetu, mpaka unakuta vijana wengi wanaenda wana commit suicide, wanajinyonga kwa sababu ya terrorism ile iko huko ndani ya mitandao. Lazima tuwazuie hawa watu. Vile vile wale wanatumia mitandao kuendesha ugaidi, we must also stand up to them and protect the nation. We must protect Kenya. Na tuseme ukweli. Najua kuna watu wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Oh, rais alisign. Hii sheria ilikuweko. Amendment ilianza 2024. Amendment ilifanywa na bunge. Mimi niliamuka on Wednesday. Mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono sheria, kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikatewa na spika. Bahati mbaya tukapoteza wetu mkuu wa zamani, lakini tayari nilikuwa ofisini kwa hiyo kazi. Hata nilikuwa nimevaa shati, nilikuwa naenda Ukambani kwa mambo ya barabara. So I was on duty just like any other citizen. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation from situations that undermine the well-being of the young people of our nation, the well-being of the people of Kenya, the security of the country, na yale mambo mengine ambayo yatatusaidia. Wale wanaosema waseme ukweli, wawachane na porojo, wawache misinformation, wawache disinformation. Let us speak what is right. Na Kenya itasonga mbele if we are all together. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunisikiza. Nitarudi hapa tena Mungu akitujalia. Nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you.
Basi na tukiwa tumebaki tumesimama, yangu ni kuwaelekeza tu vile tutakavyotoka, kwa sababu tumemalizana na ibada. Tutaanza na wachungaji. Clergy will lead us as we are leaving, followed by the casket, then the family and His Excellency the President. So I request that the pall bearers kindly let's come and assist. Clergy, we may proceed. Clergy, we may proceed to exit because they lead, followed by the casket, then the family and His Excellency the President.
Nitaomba pia MC ambaye yuko hapa kutusaidia aendelee na matangazo tukishatoka, lakini kwa sasa tunangoja tu clergy watoke. Pallbearers.
Kumtegemea Mwokozi.
Asanteni sana wanakwaya,